Vyote nilivyozungumzia, pia tuna mradi wa kujenga airport, na tunajenga airport kwa sababu ya, na katika kijiji kile tunajenga airport ambapo mimi napitia soko langu napotengeneza. Mimi naamini kujenga airport ambaye ya vumbi, lakini inataka tufanye nini? Wilaya ya Kondoa ina michoro mapangoni, ina michoro mapangoni mengi, mengi sana, ina sehemu nyingi za michoro mapangoni, lakini haijatangazwa. Na mimi nimewaza kwamba vijana wengi ambao tunakosa fursa ya kuleta watalii, lakini kungekuwa na uwanja wa ndege pale kwamba watalii wangekuja, tungetengeneza hoteli, tungetengeneza. Sasa mimi nataka kuanza na uwanja wa ndege na tuweze kutangaza katika sehemu tofauti tofauti ili tupate watu waje kuangalia michoro mapangoni katika wilaya ya Kondoa ambayo ni Kondoa vijijini. Na pia pale pale tunatengeneza akademi ya uwanja wa mpira, ambapo ndio hiyo ni kitu ambacho nakifikiria kwamba kujenga uwanja wa mpira wa vijana. Niweze kujenga uwanja wa mpira ambaye tutengeneze vijana academy ianze kule chini, na tukijenga uwanja wa mpira utasaidia vijana wengi kujiajiri katika uwanja wa mpira. Tutakuwa tumepunguzia kazi kubwa sana serikali katika kutengeneza ajira. Na ni mimi nikiweza kuwezeshwa serikali, nadhani hivi vitu vitawezekana kwa vyote. Na mpaka sasa hivi ninafanya kwa sababu mimi naamini kwenye anayeomba fursa hizo ni na yeye anaonyesha kufanya hivyo vitu. Mimi naomba serikali ikiweza kutusikiliza vijana kama sisi tunaweza kufanya vitu, tuweze kuwezeshwa. Tukiwezeshwa nadhani tutatengeneza miji mikubwa ambayo serikali itakuja kuchukua kodi, itakuja kupata faida kubwa na yenyewe serikali. Hilo tu kwamba tukimaliza kujenga airport, tutajenga uwanja wa mpira katika wilaya ya Kondoa vijijini, ambapo tunaendelea na kutengeneza huko vijijini.
Na muonekana kuweza kuizungumzia vizuri Kondoa, lakini pia kuwa na maono makubwa sana na Kondoa. Labda katika hiyo ndoto yako ambayo unaenda kuifanya kujenga airport, lakini pia kujenga uwanja wa mpira, labda kuna ombi lolote labda ambao ungependa kuwezeshwa kwa upande wa serikali au kwa wananchi binafsi labda? Karibu.
Kwa serikali mimi ingeweza kuniwezesha kwamba ingeweza kuniwezesha fedha, kwamba faida fedha zao zitarudi na faida itabaki kwenye jamii. Mimi haswa haswa mimi sisaidii mmoja mmoja, nataka kusaidia jamii kwa ujumla. Jamii yote ambayo inatuzunguka katika eneo la Kondoa ifaidike. Kama leo tuna mradi mmoja mzuri sana, tuna bajaji za umeme ambazo ziko vijijini, nimepeleka mimi mwenyewe. Watu walikuwa wanatembea kilomita 3 4, au kwa kukodisha bajaji pikipiki ilikuwa ni gharama. Leo wanasafiri sehemu ambao walikuwa wanasafiri kwa shilingi 2,000, leo wanasafiri kwa shilingi 500 500. Bajaji za umeme ziko vijijini, nimepeleka mimi. Nataka kwamba faida ambazo zipatikane, ambazo serikali ikiweza kuniwezesha na mimi ili mimi niweze kutoa faida ile kwa jamii yangu ambayo inanizunguka, kwa sababu asilimia kubwa vijijini kuna umaskini mkubwa sana, na watu wengi wanakimbia vijijini kwa sababu ya umaskini. Sasa mimi nataka kutengeneza kijiji ambacho ni mji, kitakuwa ni mji mkubwa sana, na naamini kitakuwa mji mkubwa. Na mpaka sasa hivi kutoka kijiji sasa hivi tumekuwa mji. Kwa kitu kingine kwa kweli tutaweza, nadhani ukitembelea soko letu utajionea mambo makubwa zaidi ya haya utayaona.